Kuna misemo tofauti tofauti. Kuna watu wanaamini katika watu, wengine wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa achana na mambo ya watu, yaani fanya mambo yako mwenyewe. Yaani kuna watu wanasema kwamba ili ufanikiwe unahitaji watu sahihi, sijui watu gani ambao watakushika mkono kukutoa sehemu moja kwenda kupeleka sehemu nyingine. Lakini at the same time kuna watu pia wanasema ukitaka ufanikiwe unatakiwa ujiangalie wewe, yani ufocus na kile kitu unachokiamini ukifanya, yani bila kuangalia watu, bila kujali watu. Wewe hizo kauli mbili unaziwekaje? Uko upande upi? Kuamini tuamini watu au tuachane na watu tufanye mambo yetu tuendelee?
Unajua, kwa bahati nzuri ni kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo hatuko peke yetu. Yaani kila mtu ana dunia yake mwenyewe mwenyewe. Sote tumepewa dunia ambayo tunaishia wote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kwa hiyo watu hawaepukiki.
Yes.
Ehe, watu hawaepukiki. Lakini kwenye suala la mafanikio ya kimaisha, hiyo inamhitaji mtu yeye mwenyewe kujua anataka nini. Unajua, ukiwa unajua unataka nini, ukiwa unajua unataka 10,000, ukipata 2,000 utajua uko kwenye mchakato wa kupata 10,000.
Yes.
Ila ukiwa haujui unatafuta elfu ngapi, hata ukipata 100,000 utaona bado haujapata. Sasa maisha hayahitaji kwenye kujilinganisha na watu wengine. Maisha yanahitaji kwenye kujifunza kwa watu wengine.
Wengine.
Yeah. Lakini zaidi sasa, mtu mwenyewe anatakiwa kujitazama yeye kama yeye. Kama unavyokumbuka mwanzo nilisema mimi niliangalia vitu gani ambavyo ninaviweza. Kwa mtu kama mtu unatakiwa kujitazama wewe ndani ya utu wako ulioumbwa nao. Ni kitu gani ambacho wewe unakiweza kukifanya. Ukifanya hicho kitu, obvious kitaonekana na watu wengine. Watu watakavyokipokea italeta mambo mawili kwako. Itiweza utaendelea kukiamini zaidi na kukifanya kwa ubora zaidi, au itakufanya ukidharau na kukipotezea na kuona kwamba hakifai.
Yes.
Sasa ili maana halisi itokee ya kile ambacho unakifanya, inatakiwa wewe mwenyewe utengeneze mwisho wa hicho kitu huku ukiwa mwanzo.
Okay.
Uwe mfano wa Mungu kwamba hili jambo ninalolifanya nataka nilione sehemu fulani. So hapa katikati hata wakija wakitokea watu, wakija wakitokea watu hapa katikati, hawawezi kuwa sababu ya wewe kuhamisha au kukupeleka mbele. Zaidi zaidi tu watakustua kwenye namna fulani hivi ili wewe uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. It's either uendelee nao au usiendelee nao.
Okay. Wachana na. Okay.
Lakini haikufanyi wewe kutoka, yani watu hawakufanyi wewe kutoka kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Kwa hiyo unaamini kwenye vyote, inatakiwa aanze mtu mwenyewe kutambua anataka nini, then ndo aanze kutafuta hao watu, kuangalia hao watu.
Yes. Yes, afa aende kwa watu. Yes.
Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Natamani kufahamu wewe unaamini katika kuokoka?
Yes, mimi nimeokoka.
Umeokoka.
Yeah.
Umeokoka ukiwa una umri gani?
Mimi niliokoka nikiwa darasa la 5.
Darasa la 5.
Nikiwa mtoto sana.
Okay.
Niliokoka, nilipelekwa kanisani na mama mmoja alikuwa ni mwalimu wetu ambaye alikuwa anaishi jirani. Na kama nilivyokuambia, mimi toka zamani nilikuwa ni mtu ambaye najituma sana kwenye majumba ya watu katika kusaidia kazi za nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa najikuta siku za ya Jumapili na Ijumaa, siku za mikesha, ninakuwa niko kwenye yale maeneo. So najikuta wanataka wote kama familia kwenda kanisani na mimi ninaenda nao. So hivyo ndivyo nilipata nafasi ya kuokoka na kuanza kumjua Yesu.
Okay. Hapo nimepata kitu kwamba kumbe kwa hicho kipindi pia ulikuwa una, yani ni kama unafanya unajishughulisha kufanya kazi.
Yeah.
Okay?
Ndogo ndogo. Nikiwa mdogo tu, yes, nafanya kazi.
Kwa hiyo walikuwa wanakulipa pia au
Lakini sio malipo official, ni kama kusaidia tu kazi za nyumbani, yani kwa mfano yes, yani umeenda kwa jirani umekuta vyombo vichafu, unamwambia mama fulani naomba nikusaidie hapa kuosha vyombo.
yani ulikuwa unasikia ndani unafurahia tu kufanya yani. Yeah.
Ukishaosha vyombo baadaye akipika ubwabwa anakumegea kidogo pale.
Yeah.
Hivyo maisha yanaendelea.
Okay. And then hizo ni jamii za zamani sana. Sasa hivi ni ngumu kukuta mtoto wa mtu ameenda kwenye nyumba ya mtu ana.
Sasa yeah. Kwa sasa hivi nadhani bado inaendelea kwa baadhi ya maeneo, lakini kwangu ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.